Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Serikali mkoani Manyara inawashikilia wafanyabiashara waliokuwa kwenye mpango wa kutorosha mazao ikiwemo tani 120 za dengu. Akizungumza baada ya kukamata malori yaliyokuwa yakitorosha mazao mpakani mwa mkoa wa Manyara na Singida, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Hanang' Teresia Irafai ameonya tabia baadhi ya wafanyabiashara hao kutorosha mazao, huku mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Manyara Absalom Cheliga akisisitiza wafanyabiashara kuzingatia mifumo rasmi iliyowekwa na serikali ya stakabadhi ghalani kwa ajili ya uuzwaji wa mazao.
Lengo letu ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, kuelewa mfumo na pia kuishi mfumo huu, kwa maana ya kama ni zao la dengu linatakiwa, dengu au mbaazi linatakiwa kuuzwa kwa mfumo wa stakabadhi ghalani.
Unatuletea watu ambao wanaendesha maghala yetu, lakini mfumo unatuletea watu ambao wanasafirisha mazao yetu. Kwa hiyo mfumo uchukulie kama ni rafiki kwako.
Kama serikali imetoa mwongozo na imeleta utaratibu wa kuendesha biashara ya zao hili la dengu, na baadaye tutakuwa na mbaazi.
Utaratibu ulishapangwa na serikali, kwa hiyo hatuna budi kuweza kusimamia utaratibu wote. Kwa hiyo rai yangu, naomba wote watu tusimamie mfumo mzuri, tusiwe wajanja wajanja kama namna mambo yalivyotokea hivi.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya wananchi 5,000 katika vijiji vya Weru na Kibebe katika halmashauri ya wilaya ya Iringa wamenufaika na mradi wa maji wa Weru Kibebe uliojengwa na RUWASA ambao unagharimu zaidi ya shilingi milioni 700 na kusaidia kuondokana na adha ya kutumia maji ambayo sio salama katika mito, huku mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James akiwataka wananchi kutunza mradi huo ili kuleta tija iliyokusudiwa na serikali. Wananchi wameishukuru serikali kwa ujenzi wa mradi huo kwani utatatua changamoto ya maji kwao ambayo imekuwa kero ya muda mrefu.
Baada ya kuletwa huu mradi kwetu sisi akina mama ni furaha kubwa. Tumeteseka kwa muda mrefu, na baada ya hapa leo kufika mahali hapa kusikia huu mradi unazinduliwa, tumekuja mahali hapa ili kero zetu za maji ziishe.
Kwa mradi huu tunashukuru sana RUWASA kwa sababu tulikuwa tumekwama mradi huu toka mwaka 2024 ukawa unasuasua, lakini baada ya kwamba yule mkandarasi kuondoka, RUWASA ndio wameanza kutushughulikia na mpaka leo hii maji baadhi ya vituo yameanza kutoka.
Kazi ambazo zilipangwa katika mradi huu ilikuwa ni ukarabati wa chanzo ambacho kilikuwa kina changamoto ya kujaa mchanga mara kwa mara, hali iliyopelekea huduma hafifu ya maji kwa kijiji cha Weru.
Mradi sasa umefikia asilimia 95. Maana yake ni nini? Tayari mradi umeanza kuwahudumia wananchi. Lengo letu ni kuhakikisha kila mwananchi ndani ya wilaya yetu ya Iringa na mkoa wetu wa Iringa anapata maji safi na salama.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wanaoishi kando kando mwa chanzo cha mradi mkubwa wa maji safi na usafi wa mazingira Musoma uliopo katika kata ya Makoko mtaa Bukanga katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wamefurahishwa na mradi wa upandaji miti unaofanywa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Musoma MUWASA kuelekea mapokezi ya Mwenge wa Uhuru unaotarajiwa kuzindua mradi huo siku ya tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka huu. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema kuwa kabla ya ujio wa mradi huo chanzo hicho cha maji kilikuwa hakihifadhiwi, kitu kilichopelekea kuwepo kwa magonjwa ya homa ya matumbo pamoja na kichocho, huku akina mama wakifuata maji kwa umbali mrefu.
Kwa sababu kabla ya maji haya kufika hapa mtaani au mradi huu kuletwa katika mtaa wetu, tulikuwa na shida ya maji. Tulikuwa tunaamka saa 11 alfajiri kwenda ziwani kuchota maji, kwa sababu utakapochelewa hiyo saa 11 utakuta tayari maji yameshachafuka kiasi kwamba yani hata kuchota uyatamani kuyachota.
Kabla ya uwepo wa mradi huu, kwa ujumla changamoto zilikuwa ni nyingi, kwa sababu hata kina mama walipata kazi sana ya kusomba maji kutoka ziwani kwa ajili ya kuhudumia familia zao. Lakini baada ya kupata mradi huu, kwa ujumla shida hizi zimepungua, na ndio maana unaona hata MUWASA wenyewe wameamua kupanda miti pale.
Sasa kinachofanyika hapa, tunatunza chanzo kwa sababu hapa ndio chanzo kinahitaji kutunzwa.
Kwa maana ya kutunza, tunapanda miti rafiki wa maji kwa ajili ya kutunza chanzo hiki.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.